Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya nchi za magharibi zinazotuma vikosi vya jeshi nchini Ukraine kwamba nchi yake inazo silaha ambazo zinaweza kushambulia mpaka katika nchi zao. Amesema hayo katika hotuba yake kwa taifa, zikiwa zimesalia wiki 2 tu kabla taifa hilo kuingia katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2024. Kwa kina zaidi, taarifa hii inawasilishwa na Halima Nyanza.
У нас тоже есть оружие, да знают об этом.
Katika hotuba yake ya kila mwaka kwa taifa aliyotoa leo katika mji mkuu wa nchi hiyo Moscow, akionekana kutuma ujumbe kwa jumuiya ya NATO, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mataifa hayo yanapaswa kuelewa kuwa Urusi pia ina silaha za kushambulia ardhi ya nchi zao.
Сейчас только я сказал. Тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории. И что все они придумывают сейчас, чем пугают. У нас тоже есть оружие, да знают об этом.
Na sisi pia tuna silaha.
Сейчас только я сказал.
Wanalijua hilo.
Тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории.
Kama nilivyosema, sisi pia tuna silaha ambazo zinaweza kushambulia maeneo katika ardhi yao.
И что все они придумывают сейчас, чем пугают
Na wanapaswa kuelewa kuwa kile wanachokifanya sasa kujaribu kuitishia dunia nzima kitaleta hatari ya mzozo wa kutumia silaha za nyuklia, hali ambayo inamaanisha kuharibiwa kwa ustaarabu.
весь мир, что все это реально грозит конфликтом с использованием ядерных.
Hawalielewi hilo ama nini?
Они чего, этого не понимают, что ли?
Rais Putin ameelezea mapigano hayo yanaendelea nchini Ukraine kuwa ni vita. Siku zote amekuwa akisisitiza kuwa vita hivyo vinatajwa kuwa kama operation maalum za kijeshi. Akizungumzia kikosi cha jeshi la nchi yake kilichopo Ukraine, amesema kinazidi kusonga mbele katika maeneo kadhaa, ikiwa ni miaka 2 toka kuivamia nchi hiyo. Amezituhumu nchi za magharibi kutaka kuiteketeza nchi yake.
Так называемый Запад с его колониальными повадками, привычка разжигать по всему миру национальные конфликты стремится не просто сдержать наше развитие.
Wale wanaoitwa wa Magharibi na mwenendo wao wa kikoloni, tabia ya kuibua migogoro ya kitaifa duniani kote sio tu kurudisha nyuma maendeleo yetu.
Вместо России им нужно зависимое, угасающее, вымирающее пространство, где можно творить все, что угодно.
Badala ya Urusi, wanatafuta sehemu nyingine ya kuitegemea kuweza kufanya chochote wanachotaka. Kimsingi wangependa kufanya hivyo hivyo Urusi kama walivyofanya maeneo mengine mengi duniani ikiwemo Ukraine.
По сути, они хотели бы сделать с Россией то же самое, что сотворили во многих других регионах мира, в том числе на Украине.
Wanataka kutugombanisha wenyewe kwa wenyewe, tusipatane na kutudhoofisha.
Принести в наш дом разлад и ослабить нас абсолютно очевидная вещь.
Lakini walikosea.
Rais wa Urusi ameelezea matamshi ya chuki ya nchi za magharibi yanaleta kitisho cha mzozo na matumizi ya silaha za nyuklia. Aidha, amezionya nchi za magharibi juu ya hatari ya vita vya nyuklia iwapo watatuma majeshi yao Ukraine.
Заговорили о возможности отправки на Украину военных контингентов.
Wanazungumza uwezekano wa kutumia vikosi vya jeshi la NATO nchini Ukraine, lakini tunakumbuka hatima ya wale waliowahi kupeleka vikosi vyao nchini mwetu.
Но мы помним тех, кто направлял когда-то свои контингенты.
Lakini sasa matokeo yatakayowakuta wale wanaoingilia yatakuwa ya kusikitisha zaidi.
Но теперь последствия для возможных интервентов будут гораздо более трагичны.
Rais wa Urusi amewashukuru wananchi wa nchi hiyo kwa jitihada binafsi, ambapo amedai kuwa raia wengi wanaunga mkono uwepo wa jeshi la nchi yao nchini Ukraine. Urusi inatarajiwa kufanya uchaguzi wa rais baada ya wiki 2, ambapo Rais Putin ana asilimia kubwa ya kushinda uchaguzi huo, huku wapinzani wake wengi wakiwa kifungoni, uhamishoni ama kuzuiliwa kushiriki uchaguzi mkuu wa rais unaotarajiwa kufanyika baada ya wiki 2.